Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumuomba atuepushe na janga la corona. Amin rabbil alamin. Imekuja fikra kutoka ndugu zetu, tufungeni masiku haya ya kheri ili Allah subhanahu wa ta'ala huenda akatuondolea ugonjwa huu. Lakini maal asaf kuna watu wengine wasema ni haramu kwa sababu ni bid'a, mtume hakufanya na ibadatu tawqifia. Masikitiko makubwa sana. Wakati huu watu wataka kuelekezwa kwa Mungu, wakielekezwa pia nyinyi mwakataa. Kama lihaulai alqaumi la yafqahuna haditha. Almuhimu ni nini maana alibadat tawqifia? Kwa sababu ndio dalili yao kubwa kuwa ibada yote hufai kufanya isipokuwa kwa dalili. Kana kwamba sisi hufanya ibada bila dalili. Hakuna tunachokifanya bila dalili. Ni challenge tunatoa hii. Hakuna ibada hata moja tunaifanya bila. Kwanza hatuwezi kufanya kitu tukakiita ibada na si ibada. Swala ya Mtume ni ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada, kufunga ni ibada, kuswali usiku ni ibada. Sasa wao wanachikataa, kwa nini ufanye swala ya Mtume pengine siku Alhamisi? Au kwa nini wewe utaswali usiku swala fulani raka 20? Sasa haya ndio huwababaisha. Lakini lau wangelikuwa wamefahamu ni nini maana ya ibada, hawangepata matatizo haya. Sasa naomba msikilizaji utege sikio. Alibadatu tanqasimu ila qismaini, ibada ziko aina mbili. Kuna alibadatu almuqayyada, ibada zilizokuwa zimepangwa zina mpangilio maalumu. Walibadatu ziko nyingine, alibadatu almutlaqa, kuna ibada ambazo kwamba zimeatwa open, ziko manake free, wewe ndio mwenye kuzipangia mpango maalumu. Tuko pamoja? Ibada ziko aina mbili. Kuna alibadatu almuqayyada, kuna ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezipangia au ashari'u amezipangia mpango maalumu. Mfano, alhajju ashhurun ma'lumat, haji ina miezi yake maalumu. Huwezi ukasema mimi nitafanya haji mwezi wa Ramadhani kwa sababu mwezi wa Ramadhani kila ibada unalipo mara 70, kwa hiyo haji yangu itakuwa mara 70. Haiendi hivyo. Hiyo ndio watoka katika ile kaida ya alibadatu tawqifiyya. Ama useme mimi nitafunga kuanzia mwezi wa Shaabani, ikiingia tu mwezi wa Shaabani nitaanza kufunga ile kufunga nipate kufunga mwezi wa Ramadhani siku 45, maana siku 15 za Shaabani na mwezi wa Ramadhani, ili nipate kufunga mwezi wa Ramadhani siku 30 45. Haiendi hivyo. Huo ndio mpango wako, hiyo ndio bid'a, na hakuna katika sisi tunaofanya bid'a kama hiyo. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mpango maalum wa kufunga mwezi wa Ramadhani, nao ni ayyama ma'dudatin. Shahru Ramadhana ni mwezi kamili, ima siku 29 au siku 30. Sasa hizi ndio ibadatun muqayyada. Mimi nitakusali swala dhuhuri raka 6, haiwezekani. Raka za dhuhuri ni raka 4. Hii ndio ibadatun muqayyada. Sasa usitutilie ibadat ambazo ni mutlaka zilizotoa open, watu wafanye watakavyo katika muqayyada. Swala ya witri huswaliwa usiku baada al-isha kabla al-fajri, hii ni muqayyada. Wa hakadha. Ama kuna ibadatun mutlaqa. Ibadatun mutlaqa hiya al-ibadatu allati adhina ash-shari'u fiha an yatasarrafa al-'abdu kayfa sha'a. Ibada ambazo kwamba ni mutlaqa ni zile ambazo kwamba ash-shari'u amempatia idhini yoyote atakaye kuzifanyia ibada kama hizo, afanye wakati wowote pahali kokote, isipokuwa katika nyakati maalum ambazo kama ni muharrama kuswaliwa. Mfano, kuna nyakati fulani hufai kuswali kabla tulu'i shamsi, ama baada tulu'i shamsi, kabla ghurubi shamsi, zinazojulikana katika fiqh. Au huwezi kwenda kuswali chooni, bila shaka ni sehemu kuna najisi, lakini maada dhalika swali swala siku yoyote utakayo. Funga siku yoyote isipokuwa siku 5 zilizoharamishwa, siku za Eid. Bila shaka hakuna atakayefunga siku ya Eid, siku za tashriki. Kwa hiyo ukitaka kufunga Jumatano au kusema bwana naweza kufunga Jumapili peke yake kwa sababu siku zote huwa naenda kazini, siku ya Jumapili huwa na mapumziko, kwa hiyo nataka kufunga Jumapili kila wiki, waweza. Sasa kwa sababu ni nini? Ni mutlaka, ni saumu ni ibada kuifanya wakati wote. Ndio maana Mtume mara nyingine akikathirisha, mara nyingine akipunguza. Kuna saumu ya kufunga siku moja, siku nyingine kuatwa. Ni nini? Kwa sababu hizi ni ibadatu mutlaka. Swali swala nitakuswali kila Jumamosi swala kama 1000 usiku, kwa sababu Jumapili mimi huwa siendi kazini, swali. Sasa hii huitwa tandhimu alwaqti, haitwi takhsisi liibada. Tutofautisheni baina tartibi na takhsisi. Tartib ni kujipangia mpango kwa kuwa wewe wakati ule ndio una nafasi nzuri kufanya ibada ile. Mfano mimi kila siku ya Jumapili saa 10 nina nafasi nzuri ya kusomesha, na wakati ule watu ndio wana nafasi nzuri ya kuja kuhudhuria darasa ile. Waweza kusomesha darasa ile miaka 50 na ukapata thawabu zake. Je, ni bid'a? Na hawa ndugu zetu wanaokataza haya, wao wanao darasa zao maalum kwa siku maalum. Kwa nini zile ziwe si bid'a na Mtume hakufanya? Basi hapa ilikuwa inaelezea alibadatu tawqifiyya, maana yake ni nini? Kuna muqayyada tumezijua, ni zile ambazo kwamba Mungu amezipangia mpango maalumu, nyakati zake na sehemu zake. Huwezi ukafanya ibada ya haji Afrika, hata siku za haji pia, kwa sababu ina pahali pake tawqufu bi Arafa, kuna almabitu bi Muzdalifa wa hakadha. Ama hizi swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumtaja Mwenyezi Mungu, fadhkurullah dhikran kathira, wewe ndio uzipangia mpango shekhe. Kwa sababu maana mimi kila siku nitamsalia Mtume mara 1000 au mara 2000, panga, kwa sababu hazina hadi. Sasa tu kitu ambacho kama hakifai kufanya ni takhsisi. Takhsisi yenyewe ni nini maana yake? Ile takhsisi ambayo haifai ni kusema mimi nikifanya darasa siku ya Jumapili napata thawabu zaidi. Hii ni takhsisi ya ibada. Au kusema siku nyingine yote hufai, hiyo ndio haifai. Ama wewe umepata nafasi kwa Jumapili kuwa ndio utafunga, kusema nikifunga siku ya Jumapili nitapata thawabu zaidi, hili ndio halifai, hii ni bid'a, mpaka ulete dalili, ndio itwa al-ibadatu tawqifia, uingie hapo. Kufunga Jumatatu naweza kufunga napata thawabu zaidi, kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume amesema hiyo ni ibada tawqifia, ingia. Kwa hiyo nafikiri tufahamiana. Siku ambazo kwamba ni sunna kufunga katika wiki ni maalum, Jumatatu na Alhamisi, hii ina dalili. Siku nyinginezo uweze ukafunga ni sunna mutlaka. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa kumalizia, ile takhsisi inayokatazwa ni kuihusisha siku kwa kuwa siku ile ina fadhila fulani zaidi kuliko siku nyinginezo, au ukasema usipofanya siku hii siku nyingine ni haramu. Hii ndio huitwa takhsisi ya haramu, ambayo kwamba huingia katika ile masala ya alibadatu tawqifiyya. Huwezi ukaongeza fadhila katika siku mpaka upate dalili, wala huwezi kuharamisha siku nyingine kwa kufunga mpaka upate dalili. Kwa hiyo tukirudi katika kaida hiyo, huwezi ukasema kufungwa ni haramu, bali mpaka ulete dalili kuwa ni haramu. Tunajua siku za kufunga ambazo ni haramu siku za Idi na yamu tashriki na saumu ya mishaki, na baadhi yao wamesema baada nisfu Shaabani, yani kuanzia tarehe 16 kuendelea mbele. Nafikiri tumefahamiana. Hii ni sehemu ya kwanza katika suala hili. Nitaendelea katika sehemu ya pili, kwa dalili gani au kwa nini ikawa kufunga kwa pamoja ni vizuri, ule jamaa kupatikana thawabu za jamaa. Kwa sababu hili limekuja kwa sababu gani watu wote wafunge kwa pamoja? Ni sheria gani hiyo inayotuambia tu sote tufunge kwa pamoja? Sisi tushafahamu kwa katika hadithi Mtume atuambia asaumu junna, hiyo saumu wantasumu khairul lakum. Asaumu junna, kufunga ni kinga. Tutafuta kinga zaidi ya hapo? Watu wanakwenda kuvaa magloves na mamaski na yote kujizuia, kujikinga na balaa la corona. Sisi tutakupitia sunna ya Mtume alipotuambia asaumu junna, kufunga ni kinga siku yoyote isipokuwa zile siku za haramu. Inshallah tutaendelea katika klipu ya pili katika suala la kwa nini tufungeni kwa pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.